Mama ni women rep.
Ya mgambo ikilia bila shaka kuna jambo. Hatua ya hivi majuzi ya wabunge watatu wa eneo la magharibi mwa Kenya ya kujiuzulu nyadhifa zao ndani ya chama cha ODM imetafsiriwa na wengi kama mkakati wa kukihama chama hicho. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa chama hicho kutoka Pwani wamewaonya Ababu Namwamba, Paul Otuoma na John Waluke dhidi ya kuchukua hatua hiyo.
Waluhya wana msimamo na tunajua jamii ya Western iko ndani ya ODM. Yeye na tumbo lake, siasa za tumbo lake Ababu Namwamba zimemfanya amecommit political suicide.
Pengine ni indhari ya Aisha Jumwa ndiyo iliyomtikisa mbunge wa Funyula Paul Otuoma ambaye kwa sasa anaonekana kujirudi.
I resigned as the vice chair of ODM, and I stated it very clearly that after resigning as a vice chair of ODM, I still remain an ordinary member of ODM, elected, member of parliament elected on ODM ticket. So as I stand now, I fully enjoy all the privileges and the benefits of an ordinary member of ODM. And anybody who thinks otherwise, then you are the reason why we are having a lot of these issues.
Huku wachambuzi wengi wakisema siasa za magharibi zinashuhudia mabadiliko makubwa, tayari viongozi wa chama cha New Ford Kenya wameanza kugongana vichwa juu ya hatua yao ya kukivunja chama na kujiunga na muungano ulioko madarakani wa Jubilee.
Sisi ndiye wa kwanza kuingia kwa Jubilee na chama sasa ni yetu. Yule wengine URP, TNA wakikuja, they will have to ask us, bwana nyinyi mlifanya namna gani?
Sisi tumeamua kama wana New Ford Kenya kwamba tunasimama katikati ya serikali. Hiyo Jubilee Party ni yetu na tunafinyainia hapo tuhakikishe kwamba tumepitisha uhuru na sisi tumepata matunda. Mnakubaliana na hiyo?
Barabara iko mbili tu, hakuna kuingia upinzani raundi hii. Jamii ya Waluhya tutengeneze serikali ama tuwe ndani ya serikali, hiyo mwisho kabisa. Hatuwezi tumia kura zetu kwenda upinzani mara ingine tena.
Hii ni katika hali ambayo muungano wa Jubilee umekaa ange ukisubiri atakayojiri magharibi mwa nchi, na tayari muungano huo umefungua milango yake kwa wabunge watakaoamua kuvihama vyama vyao. Haya yanajiri huku kinara wa CORD Raila Odinga akitarajiwa kuanza ziara maalum ya kisiasa katika eneo la magharibi wiki ijayo. Abdi Osman, Nipashe Wikendi.